Kamati ya usalama kaunti ya Kajiado imetoa onyo kwa maafisa wa polisi wanaodai hongo kwa wanaouza pombe haramu ili kuwakinga dhidi ya kutiwa mbaroni. Mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye pia ni kamishna wa kaunti ya Kajiado anasema wameweka mikakati ya kupambana na uuzaji na unywaji wa pombe haramu katika kaunti hiyo.
Siku chache baada ya naibu wa rais Rigathi Gachagua kuonya idara ya usalama katika kaunti ya Kajiado dhidi ya kufumbia macho uuzaji na unywaji wa pombe haramu na kuchangia vijana kuzama kwenye bahari ya uraibu huo, kamati ya usalama hapa Kajiado iliandaa kikao kuweka mikakati ya kukabiliana na kero hilo.
Wakawapatia jina Water Killers. Sisi ndio wasaa.
Baadhi ya maafisa wafisadi wakitajwa kuhujumu vita dhidi ya pombe haramu kwa kuwakinga wale wanaendeleza biashara hiyo. Hata hivyo, wameonywa kuwa chuma chao kimotoni.
Wale ambao huenda wamekuwa na mtindo wa kunywa pombe. Kwa hiyo sinaamini kuna wenzetu ambao pia wanatumia pombe haramu na hiyo madawa ya kulevya, maafisa wa usalama hawatafanya kazi bora. Na pia tumetoa onyo kali kwa wale ambao wamezoea kuchukua pesa kwa wananchi ambao wanauza pombe haramu na madawa ya kulevya ili kuwakinga wasiweze kushikwa. Hatutakubali kama kamati ya usalama ya kaunti ya Kajiado.
Hawa watu wa members of public kama raia watusaidie na hiyo information, waseme ofisa fulani anafanya, anayezunguka akichukua pesa, ofisa fulani ndiye anaenda kunywa pombe mahali fulani. Utaratibu wa serikali huko vile tutawashughulikia.
Mianya mingine ambayo kamati hiyo ilihapa kuziba ni pombe inayopenyezwa hadi humu nchini kutoka taifa jirani la Tanzania.
Tumeweka roadblocks kwa hiyo barabara kuona kwamba tutakuwa tunafanya msako. We shall be doing inspection, thorough inspection and cross inspection with view of netting illicit brew or whatever pombe ile inatoka Tanzania kuingia Kenya. Wananchi wanapoona, wanaposhuku ya kwamba kuna gari fulani, lori fulani inaleta pombe haramu kutoka Tanzania, watujulishe ndio tuweze kusaidiana kuimarisha hii msako na tumalize hiyo biashara haramu. Tumehimiza ofisa wetu wanapofanya operation wazingatie sheria ya Kenya. Hatungependa kuona visa ambapo maafisa wa usalama wanaenda kuarrest na kupika wananchi au pengine kuwanyang'anya mali zao.
Kadhalika, polisi wamesisitiza haja ya kuimarisha ushirikiano kati yao na taasisi nyingine za serikali ikiwemo afisi ya mashtaka ya umma ODPP ili kuwafikia lengo la operesheni hiyo.
Watuelewe, hata mtu akipatikana na chang'aa kidogo ama bangi kidogo bado ni makosa, akipatikana na mingi ama kidogo bado ni makosa. Kwa hiyo askari wasiwe wanakuwa discouraged ama chief anakuwa anakufa roho akishika mtu anaenda kotini anaachiliwa. Hizo wines and spirits zimekuwa license mingi, hazitoshi kuwa siko hapo. Hizo tutatoa license zao zote.
Mkutano wa leo unajiri siku chache baada ya naibu wa rais Rigathi Gachagua kutoa makataa ya wiki 2 kwa kamati ya usalama kutokomeza pombe haramu hapa Kajiado, ambapo hii leo wamekutana kuweka mikakati ya kuanzisha operesheni ya kumaliza pombe haramu. Robert Masai, runinga ya Citizen, kaunti ya Kajiado.